Here's another one. Here's another one.
Na chapter 255 naifunga na story ambayo wiki iliyopita, kama unakumbuka vizuri, YougnDee, Young Dar es Salaam paka rapper alipita kwenye Double XL ikiwa ni mwendelezo wa Bongo Bahati Mbaya Media Tour na vitu kama hivyo, maalum kwa ajili ya kupromote audio na video ngoma yake mpya ya Bongo Bahati Mbaya. Na moja kati ya vitu ambavyo aliulizwa YougnDee ni kuhusu zile tetesi ambazo zipo kitani kuwa eti chanzo cha yeye kuchomoka kwenye record label ya MDB ambayo alikuwa anafanya nayo kazi ni issue za kuzunguka mbuyu na vitu kama hivyo kati yake na CEO wa MDB, namzungumzia Bwana Max na vitu kama hivyo. Tetesi zilikuwa zinadai kwamba eti Max alipita na girlfriend wa YougnDee enzi hizo, namzungumzia yule mtoto mzuri Video Vixen anaitwa Tunda na vitu kama hivyo. YougnDee akajibu kwamba hiyo ndio moja sababu za yeye kutemana na record label ya MDB na vitu kama hivyo. Sasa 255 kama kawi zikoni siwe issue, ili swala hili lisipite dry na vitu kama hivyo. Kuna umuhimu wa kujua upande wa pili wa Bwana Max na vitu kama hivyo. Anasemaje juu ya issue ambayo ilianza kama tetesi na vitu kama hivyo, lakini ndo chanzo cha YougnDee kuconfirm kwamba mchongo ndio ndio au vipi? Asa ngoma imegeuka kuwa scandal na vitu kama hivyo. Max kupitia 255 anabonga na sisi.
Okay, mimi sikuwahi kumfukuza huyo mtoto based on Tunda, never before. Tunda was never a picture. Matumizi yake ya madawa ya kulevya, utovu wa nidhamu na ujinga ujinga wake. Kwani mara ngapi D amekuwa na Tunda na tukiwa naye hapa? Yeye D kasema ndio one of the reasons. It is not true. Sina chochote na huyo mtoto by the way. Ninachojua ni kwamba ana wakati mgumu sana kwenye game kaka. Ana wakati mgumu sana. Industry imebadilika big time. Kuna watoto wanachipuka wanafanya vizuri, kuna washikaji wanafanya vizuri. Ndio maana naendelea kusema Diamond hawezi kushuka hivi karibuni because anajijua anachofanya. Discipline bro, heshima, nidhamu kwenye kazi. We mwenyewe hapo huwezi kuamua leo uendi kazini. Nyie mnajua nilipomtoa huyo mtoto, mnajua kabisa. And for me, ningefurahi kama angesema ukweli wote kwamba yo, kweli kabisa kulikuwa na misunderstanding because of my behavior, nilikuwa tu na behave vibaya. Basi kwani kuna ulazima wa kuongea uongo ili mtu aweze unamtafuta kiki ya wimbo wake wa Bongo Bahati Mbaya? Seriously, is that what he wants? Mara ya mwisho alizingua hivyo hivyo. Guess what? Nilikuwa nimemfanyia video ndio akazingua, na mara hii tena nimemfanyia video kazingua. Nataka kuona akifanya vizuri, natamani sana, lakini ninaamini kabisa kwamba kwa vile ninavyomjua YougnDee, sio kitu kirahisi kwake yeye kuweza kufanikiwa kwenye mziki, kwa sababu hana nidhamu huyo mtoto.
Okay, e bana Max, hivi umesikia Bongo Bahati Mbaya mshikaji wangu?
Sitaki hata kuusikia, sitaki hata kuusikia. Crappy shit, that's all I can say. Bullshit. Sio YougnDee huyo. YougnDee mnamjua ana uwezo mkubwa zaidi ya hivyo. Sasa tunafanya vitu eti kwa sababu ya kurupuka tu, tunataka kick and all that.